Mheshimiwa.
Kwanza kabisa ni shukuru maoni ya kaka yangu na senior wangu hapa, lakini nieleweke kwamba sikuwa nimejustify kwa kutoa statistics za criminality kwenye mataifa mengine kuhalalisha kwamba kinachotokea cha watu kutekwa ama kuuawa kwamba ni halali. Hilo niliweke sawa. Nilichokuwa nakifanya, nilitoa mfano wa Lost Generation, post First and Second World War, stress ambayo dunia watu waliokuwa nayo ilipelekea matukio namna gani. Kwa hivyo lengo langu nilikuwa natoa tu mfano kwamba statistics za mauaji tena ya gun kwa mataifa makubwa ya Mashariki ya Kati zipo, lakini hilo halijustify kwamba kutekwa kwa watu ni jambo halali. That was not my meaning. Kama kuna mtu alikuwa amenielewa hivyo, ninaomba niweze kufuta hayo mawazo kwenye ufahamu wake. Ushauri wangu, Rais aliunda tume ya haki jinai. Ninatoa ushauri na mapendekezo. Mapendekezo yaliyotolewa na wazee tunaowaheshimu sana ambao ni tunu ya taifa letu. Mapendekezo ya haki jinai yatekelezwe ili kuimarisha misingi ya utawala bora katika mazingira yote ya kisiasa na kiutawala. Hilo ni la muhimu sana. Lakini pia nakubaliana na ushauri ulikuwa umetolewa na mzee wangu Warioba kuimarisha misingi ya kidemokrasia ya hizi pillars tatu katika nchi yetu: mahakama, bunge pamoja na executive. Lakini pia niombe sasa tutoe ushauri kwa wazee wetu, watatufikishia huko, kwamba zile 4R ambazo ameziasisi Rais Daktari Samia Suluhu Hassan zisimamiwe kwa misingi ya haki kama ambavyo rais dhamira yake imemtuma, na kama inawezekana zitengenezwe hata framework policy ambazo zinaweza zikawa guideline ya kutufanya Watanzania tuungane, tuwe kitu kimoja, tuzungumze lugha moja kama taifa moja, tutofautiane kwenye mawazo, lakini umoja na mshikamano wa taifa letu usimomonyoke. La mwisho, nitoe ushauri. Mimi binafsi nimefanya kazi na kaka yangu Mbowe, namfahamu, ni mtu mzalendo, anapenda nchi yake. Fanya naye kazi bungeni akiwa mbunge mwenzangu temu ya kwanza. Niombe kaka Mbowe, uko hapa, mdogo wako na kuomba, wewe una dhamana kubwa ya uongozi katika taifa letu. Tusikate tamaa kurudi kwenye dialogue kwa maslahi mapana ya taifa letu. Asanteni.
Asante sana ndugu Lissu.